Habari za saizi ndugu watazamaji wa Temeke Yetu TV, natumai mwazima wa afya tele. Kwa majina anaitwa Daktari Ipyana Mwambona, napatikana Mabibo Mzambalauni, mtaa wa Shoka, jijini Dar es Salaam. Ni kwa mara nyingine tena leo nakuletea mada inayoitwa maji. Naenda kuelezea maji ni nini, umuhimu wa kunywa maji ya kutosha na madhara ya kutokunywa maji. Maji ni kimiminika ambacho hakina rangi, hakina harufu na hakina ladha yoyote ile. Kunywa maji ya kutosha kuna umuhimu tofauti tofauti, nitaenda kukuelezea. Moja, maji husaidia kusafisha oksijeni pamoja na virutubisho mbalimbali kwenye seli za damu. Lakini pia maji husaidia kuondoa sumu kwenye damu kupitia mkojo pamoja na jasho. Lakini pia maji husaidia kudumisha joto la mwili. Pale inapotokea joto la mwili limeenda juu, ni vizuri kupata maji ya kutosha ili kupoza lile joto. Lakini pia maji husaidia kupunguza mikunjo pamoja na michirizi kwenye ngozi, husaidia ngozi ionekane ni nyororo, haina mikunjo wala michirizi. Lakini pia maji husaidia kuwa na ngozi laini, nyororo pamoja na yenye unyevunyevu muda mwingi. Lakini pia maji husaidia kwenye masuala mazima ya kumbukumbu pamoja na ufahamu wa mwanadamu, na ndio maana hata wanafunzi wa shule wanaruhusiwa kubebeshea maji kwenye kidumu ili kuongeza umakini na ufahamu wapo maeneo yao ya kujifunzia. Hizo zilikuwa ni faida za kunywa maji ya kutosha ama kwa kiwango sahihi. Sasa nakuletea madhara ya kutokunywa maji kabisa au kunywa maji kiasi kidogo. Moja, kutokunywa maji ya kutosha unaweza ikapelekea shinikizo la damu. Mara nyingi mtu asipokunywa maji ya kutosha anaweza akapata shinikizo la chini la damu, tunaita presha ya kushuka. Lakini pia kutokunywa maji ya kutosha huweza kusababisha uchovu pamoja na kizunguzungu mara kwa mara. Unaweza kujisikia mwili mchovu ama kichwa kinauma kutokana na kutokuwa muumini mzuri wa maji. Lakini pia unaweza kuwa na ngozi ambayo ina mikunjo pamoja na michirizi. Kwa mtu ambaye sio mnywa maji mzuri, anaweza kuwa na ngozi ambayo ni ina mikunjo kama ya mzee, wakati umri ni wa kawaida, lakini pia na michirizi isiyofutika kwa wakati. Lakini pia mtu ambaye hanywi maji unaweza kupata athari ya kudhoofika misuli pamoja na viungo vyako. Unakuta viungo vyako mara nyingi vinakuwa kama vimelegea, havikazi, haviko imara hivyo. Lakini pia kutokunywa maji ya kutosha unaweza ikapelekea ukapata mkojo mdogo ama mkojo kutoka kiasi kidogo sana. Kutokana na hali ya mkojo kutoka kidogo kidogo, unaweza ukapata maambukizi ya mkojo, kitaalamu tunaita urinary tract infection ama UTI. Hii ni kutokana na kutokunywa maji kabisa ama kunywa maji kwa kiasi kidogo sana. Baada ya kumaliza madhara ya kutokunywa maji, sasa nataka nikueleweshe ama nikushauri ama nikupe maarifa namna nzuri ya kunywa maji kutokana na uzito wako pamoja na kiasi cha lita ambacho unatakiwa upate. Unapokunywa maji, so si vyema kunywa maji mengi kupita kiasi. Ni vyema unywe maji kutokana na uzito wako. Utapima uzito wako, kisha utafahamu kwamba mimi kutokana na uzito wangu huu na urefu wangu huu napaswa kunywa maji kiasi kadhaa. Nitakupa formula nyepesi kabisa. Utachukua 0.033 utazidisha na uzito wako. Mathalan, mimi nina kilo 60, nitachukua 0.033 nitazidisha na 60, nitapata karibia mbili. Hivyo kutokana na urefu wangu na uzito wangu napaswa kunywa lita 2 kwa siku, na si kwa mara moja. Unashauriwa kunywa maji hayo kidogo kidogo, ila mpaka kufikia jioni hiyo lita 2 ziwe zimefika, ama kiwango kutokana na uzito wako kiwe kimefika. Hivyo tumia fomula nyepesi kabisa, nenda kapima uzito wako kisha zidisha na 0.033, utapata kiasi cha lita unachotakiwa kunywa. Hiyo ilikuwa ni mada ya maji. Sasa ungana nasi katika vipindi vinavyofuata. Mimi ni Daktari Ipyana, napatikana Mabibo Mzambalaoni, mtaa Shoka, jijini Dar es Salaam. Napatikana kwa namba 07121370 3, 07121370 3. Tukutane wakati mwingine. Bye bye.